Balozi wa Russia nchini Bulgaria alisema siku ya leo kwamba angeiomba Moscow ifunge ubalozi wake katika nchi hiyo ya Balkan baada ya ombi lake la kutaka nchi hiyo kutengua kile alichokiita hatua ya uhasama isiyo na kifani ya kuwafukuza wanadiplomasia 70 wa Russia kupuuzwa. Katika taarifa iliyotumwa kwa watu wa Bulgaria, Balozi Eleonora Mitrofanova alisema kufungwa kwa ubalozi wa Russia bila shaka kutasababisha kufungwa kwa ubalozi wa Bulgaria huko Moscow pia. Bulgaria ni nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya na NATO na iliyokuwa mshirika wa karibu wa Russia. Imekumbwa na mvutano wa kidiplomasia baada ya waziri mkuu anayemaliza muda wake Kiril Petkov Jumanne kutangaza kuwafukuza wafanyakazi 70 wa ubalozi wa Russia kwa wasiwasi wa kuhusika na ujasusi. Hilo ni tukio kubwa zaidi kuwahi kutokea la kufukuzwa kwa wafanyakazi wa ubalozi wa Russia. Mitrofanova siku ya Alhamis aliambia Bulgaria kubatilisha uamuzi wake kufikia dhuhuri siku ya Ijumaa leo, la sivyo akabiliane na matarajio ya Moscow ya kumaliza kabisa uwepo wake wa kidiplomasia nchini Bulgaria. Hata hivyo Petkov mapema leo amekataa kabisa kutengua uamuzi wake. Kwa bahati mbaya, rufaa yetu kwa Wizara ya Mambo ya Nje ya Bulgaria ilipuuzwa, Mitrofanova aliandika katika taarifa yake. Ninakusudia kuweka haraka swala la kufungwa kwa ubalozi wa Russia nchini Bulgaria mbele ya uongozi wa nchi yangu, ambayo bila shaka itamaanisha kufungwa kwa ubalozi wa Bulgaria huko Moscow, aliandika.